Baraza Kuu limeiagiza kamati ya maadili kuwaita na kuwahoji: wa kwanza, Katibu Mkuu Maalim Seif Shariff Hamad kwa kushindwa kutimiza majukumu yake kwa kutofika afisi kuu Buguruni na kukaidi wito wa mwenyekiti ambaye ndiye kiongozi mkuu wa kufika Buguruni na kupewa maelekezo ya kuandaa vikao vya chama. Na vile vile Maalim Seif Shariff Hamad amekuwa anashirikiana na viongozi wa Chadema kuhujumu chama chetu. Wa pili ambaye ataitwa na kamati ya maadili kuhojiwa ni naibu katibu mkuu Zanzibar Nasoro Ahmed Mazrui kwa kauli za dharau na kejeli dhidi ya mwenyekiti wa taifa. Tatu, wale wote wanaofanya hujuma dhidi ya chama chetu wakiwemo wabunge wawili walioacha kumnadi mgombea udiwani wa CUF wa kata ya Kiwanja cha Ndege manispaa ya Morogoro na badala yake wakaenda kumnadi mgombea wa Chadema. Mbunge aliyemshawishi mgombea udiwani wa CUF wa kata ya Kiwani wilaya ya Muleba kuhama chama na kugombea udiwani kupitia Chadema. Hali ya kisiasa ndani ya chama. Baraza Kuu limesikitishwa na kukasirishwa na vitendo vya katibu mkuu kuhujumu chama na kupandikiza chuki, hasidi na uhasama dhidi ya mwenyekiti wa taifa, hasa miongoni mwa wanachama wa CUF wa Zanzibar. Tangu tarehe 24 Septemba 2016 katibu mkuu hajafika afisi kuu Buguruni. Amekaidi wito wa mwenyekiti wa kuja afisi kuu kutekeleza majukumu yake ya kikatiba. Baraza Kuu limeagiza kuwa katiba ya CUF iheshimiwe na kutekelezwa. Katiba ya CUF ya mwaka 1992 toleo la 2014 ibara ya 93 kifungu cha 3 inaeleza katibu mkuu atakapokuwa nje ya nchi au atakaposhindwa kufanya kazi zake kwa sababu yoyote ile, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa madaraka atakuwa kaimu katibu mkuu hadi pale katibu mkuu atakapokuwa tayari kuendelea kutekeleza majukumu yake. Baraza Kuu limejiridhisha kuwa katibu mkuu ameshindwa kutimiza majukumu yake. Kwa kuzingatia katiba ya CUF, Baraza Kuu linatangaza rasmi kuwa Mama Magdalena Hamisi Sakaya, naibu katibu mkuu Tanzania Bara, ambaye ndiye anayemfuata katibu mkuu kwa madaraka kufuatana na katiba yetu, anakuwa katibu mkuu na atafanya kazi zote za katibu mkuu. Afisi za CUF za wilaya na asasi zote zinaarifiwa kuwa mawasiliano yote kuhusu masuala ya chama ya CUF yawasilishwe kwa kaimu katibu mkuu, afisi kuu Buguruni, sanduku la posta 1979, Dar es Salaam. Taarifa zozote zinazotolewa na Seif Shariff Hamad zipuuzwe, hazina baraka ya Baraza Kuu. Baraza Kuu linashangazwa na vitendo vya katibu mkuu wa chama Maalim Seif Shariff Hamad kujenga urafiki wa karibu na waziri mkuu mstaafu wa awamu ya tatu Frederick Sumaye, akiwa ni miongoni mwa viongozi waandamizi wa serikali iliyotekeleza operation na kusababisha mauaji ya wanachama wa CUF kwenye maandamano ya Januari 27 na 26 na 27 mwaka 2001. Zaidi ya wananchi 2000 kutoka Pemba walilazimika kukimbilia Shimoni Mombasa kuokoa maisha yao. Katibu mkuu amesahau mauaji hayo na anamfanya Sumaye kuwa swaiba wake wa karibu. Frederick Sumaye ametangaza hadharani kuwa kama kiongozi wa Chadema, nia yake ni kuhakikisha Tanzania ina vyama viwili tu, CCM na Chadema. Hitimisho, Baraza Kuu linatoa wito kwa wanachama na wapenzi wa CUF na wananchi kwa ujumla kuwa CUF inaendelea kusimamia ajenda yake na itikadi yake ya haki sawa kwa wananchi wote. Baraza Kuu linasimamia katiba ya CUF yenye misingi ya demokrasia na kamwe halitakubali Seif Shariff Hamad kujipachika usultani wa chama hiki.